By the way, tuko na Yakoub Mzee, ni aje?
Fresh.
Hongera by the way.
Asante sana.
Kwenye maisha yako ya soka ulitegemea kuna siku moja pengine ungepata compliment kama hii ya gari zawadi katika kugawa na serikali maybe kama mkuu wa mkoa na hivi?
Hamna, sikuwahi kutegemea hichi kitu. Ya, kwa hiyo imetokea, nashukuru Mungu alhamdulillah, na nawashukuru ambayo wameweza kuniahidi na kunipatia zawadi hii.
Okay. Okay. Sawa. Kwako wewe ina maana gani kupewa zawadi kama hii?
Kwangu mie hii ina maana kubwa, maana sijawahi kupata zawadi iliyokuwa kubwa katika maisha yangu ya mpira. Kwa hiyo hii ni zawadi kubwa ambayo nimeipata, nashukuru Mungu. Ya, na ni historia kwangu, na ni historia kwangu na historia kwa familia yangu pia, kwa sababu familia yangu kaka zangu watatu wote ni wachezaji. Kwa hiyo nimeweza kupata zawadi hii, hata wao pia watafurahi, watajivunia kwamba ndugu yetu ameweza kupata zawadi ya gari, zawadi kubwa ambayo sisi kaka zake hatukuwahi kuipata, ameipata yeye katika maisha ya mpira.
Okay.
Neno lako kwa mashabiki.
Neno langu kwa mashabiki waendelee kunisupport. Waendelee kunisupport, nitafanya kazi ile ambayo wao wanahitaji.
Okay, sawa. Mimi naomba tuendelee. Kwako wewe kama mchezaji ukipewa nafasi ya kuwapia vijana ambao wanapambana kwenye ndoto zao za mpira, ungeambia neno gani?
Mie kwa vijana wenzangu ambao wanapambania kucheza mpira, kwanza watambue kwa mpira ni mchezo ambao uliokuwa ni mgumu, na mpira ni mchezo ambao wa bahati. Ya, kwa hiyo wao wamepewa kipaji cha mpira na Mwenyezi Mungu akifanyie kazi. Wakifanyie kazi wasikate tamaa.
Okay.
Ya, hata mimi pia nimetokea huko huko chini, mpira ilianza saa asubuhi, saa 2, saa 4, saa 6 mchana, saa 8.
Watu ujala hiyo.
Ili mradi kujitafuta. Na nashukuru Mungu nimeweza kupata bahati, Mungu amenichagua kwa sababu kila kitu kinaenda na Mungu. Mungu ndo anopanga.
Okay.
Kwa hiyo Mungu,
Tani, okay. Mkuu wa mkoa pale sema kwamba bwana Yakubu wakati anacheza uwanjani pale, namna alivyokuwa anadaka ni kwa sababu ya Crown. Jitihada ambazo watu walikuwa wanaziona pale ndani kwa sababu ya town. Maybe utani wa mkuu wa mkoa, nafahamu ni mtu wa matani, umeupokeaje? Ni kweli ulikuwa unadaka kwa sababu ya Crown, ilikuwa kama ni inspiration pale uwanjani kwamba bwana inabidi hapa ni daki kweli kweli ili nisiruhusu goli nipate clean sheet and then nishinde Crown. Ilikuwa ni hivyo pia.
hapana, kwa sababu hata timu Crown imekuja badala ya, yani mheshimiwa aliahidi kwamba leo kesho mechi. Ya, na maandalizi yanafanyika kabla hata yeye wakati wa kuongea. Walimu wanaandaa maandalizi, wanakupeni wachezaji mazoezi ambayo ya kuweza kwenda kufanya vizuri katika mechi. Ya, na mimi nashukuru nimepata mazoezi hayo, nimeweza kuyafanyia kazi, nimekionesha ambacho nimekipata kutoka kwa walimu mazoezini, nimekionesha kwenye mechi.
Ukipewa nafasi ya mtu wa kwanza maybe kumpa nafasi ya kupanda hii gari ukiwa unamwendesha, ni nani unalenga?
Nafasi ya mwanzo nampa mama yangu, nafasi ya pili nampa mke wangu.
Okay, mashallah. Swali la mwisho kabisa, mashabiki zako wanajua kwenye klabu kubwa Simba, mpinzani wa namba upo mkubwa na umekuwa na fan base kubwa sasa hivi, unawaambia nini mashabiki zako? Kwa sababu tunafahamu namba yako ni ngumu pale kazini kwako kuna kazi. Chochote cha kuambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia?
Mashabiki zangu ambao wananifuatilia waendelee kunisupport, waendelee kunisupport. Ya.
Na namna yote pia unajifunza kupitia golikipa mwenzako pale klabuni kwako. La mwisho tukuone kwamba.
Naingia kambini sasa hivi. Kwa hiyo.